Ili kuangamiza na kukupeleka hukumuni, Yesu analeta neno la kukuvuta maovuni na kukupeleka uzimani. Vutika basi ukivutwa. Kama kuna njia ulizonazo zilizopindapinda, si majira yako, umechelewa. Kama uko hapa na una kimada unatembea tembea na wake za watu, toka huko, majira yake yamekwisha. Kama uko hapa binti hujakaa na Mungu, wanangu, tengenezeni, saa imekwisha. Ni saa ya kutengeneza ufalme wa Mungu umiliki. Kama na maisha yako yamemilikiwa na nguvu za giza na nguvu za kichawi na uasherati na uongo na vitu visivyo haki, ufalme wa giza uambie leo basi ni majira ya ufalme wa Mungu kutawala maisha ya kwangu. Umefaidika nini katika hayo? Muda si muda utaiacha dunia. Kama Yesu anasema bado kitambo kidogo mnaniona, na bado kitambo kidogo hamtaniona, na bado kitambo kidogo mnaniona. Maisha ya duniani ni kitambo kidogo. Wanangu, mmenisikia? Watumishi wa Bwana, wa baba na wa mama, mmenisikia? Ni nini kimekusababisha uje kanisani? Si umekuja kukutana na Yesu wako? Kwa nini saa hizi haujafungua duka? Kwa nini saa hizi haujalala? Uko hapa. Uko hapa kwa sababu umekuja ukutane na Mungu. Siku moja nilimwambia kaka yangu ambaye alikuwa kila anatoka kanisani anaenda anakunywa, anaenda anakunywa, na mimi ni mzaliwa wa mwisho kwetu. Na ninakumbuka nikiwa mdogo sana, niko darasa la 5, nilimwambia kaka, na nilikuwa namuona ana vituition vya wadada wa majirani zetu. Nilikuwa nakereka sana kwa yale maneno anayofundishwa Sunday school. Lakini nilimwambia kaka, hivi kila siku unaenda Jumapili kanisani, kila siku unaenda na haya huyaachi, sababu yako ya kwenda kanisani ni ipi? Alifika mahali akaniambia, akaninunulia kanga imeandikwa, sisahau na natoaga mfano mara nyingi. Alisema japo sibadiliki kunikosa huwezi, lakini baadaye Yesu alimbadilisha. Ameni. Kwa hiyo naomba na wewe leo neno likubadilishe. Kama una njia zisizofaa, wala usinyoshie sana hukumu wao, wameenda wapi, wameenda wapi. Tengeneza mambo yako, alafu waombee wale walio mbali. Tengeneza vitu vyako, ondoa figisu figisu vya kitabia. Tengeneza tabia zako zipatane na tabia ya Kristo. Ufalme wa Mungu miliki maisha yako. Ufalme ni utawala. Utawala wa giza ukikumiliki utakuletea umbea, masengenyo, maneno, chuki, husuda. Samehe kila kitu kwa faida yako. Achana na kujitetea. Samehe, samehe, achilia, maana nafsi yako ni ya thamani. Mungu Mwenyezi, Baba wa neema, aliyemleta mchungaji mkuu Yesu Kristo kutoka kwa wafu ili ayaangazie maisha yako, ondoa pazia la nafsi, ruhusu Kristo akuangaze ili ubadilike kusema, ugeuze kusema vita, ugeuke kuwasema waliokwenda na waliopo, uwaombee na wewe mwenyewe ukiwa una muunganiko na Bwana. Tuombe. Na uinuliwe Mungu mwenye neema na rehema, ambaye umetupa siku chache za kukaa duniani ili tutende mapenzi yako katika hizo siku. Ulisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini tujipe moyo kwa kuwa wewe umeushinda ulimwengu, na kwa wewe sisi tumeushinda ulimwengu. Kwa neno lako tumeshinda vita vya kiroho katika nafsi zetu wenyewe na yale yanayotuzunguka kwenye mazingira ya kifamilia na mazingira ya kiibada. E Mungu mwenye neema na rehema, ninaliinua jina lako kwenye madhabahu hii ya Ruanda. Ninauinua ufalme wako kwenye madhabahu hii ya Ruanda. Wewe ni Mungu unayeujua moyo wa hii madhabahu. Wewe ni Mungu unayejua asili. Ardhi inatunza kumbukumbu. Kila neno lililotamkwa kwenye hii madhabahu halijafichama mbele zako, ulioufanya udongo tunaokanyaga. Uliyeiweka misingi ya ardhi, unajua imetunza nini. Unajua waumini wanaoingia na kutoka wameshikwa kwa lipi. E Yesu uliye nuru ya ulimwengu, ninaiachilia nuru iliyokuu kwenye hii madhabahu. Ninaiachilia nuru iliyokuu kwenye nafsi za wanaoingia na kutoka kwenye hii madhabahu. E Bwana, ukaiangazie mioyo ya watu wako, uwape neema ya kutembea katika ufahamu wa kukujua. Utusaidie sisi sote wana KKKT Dayosisi ya Konde kutembea katika nuru yako, maana nuru inang'aa gizani, wala giza halijawahi kuishinda nuru. Giza likiwepo, nuru ikiingia, giza hukimbia. Bwana, nuru yako ikang'ae kwenye moyo wa Dayosisi ya Konde. Bwana, nuru yako ikang'ae kwenye wana wa dayosisi na usharika huu. E Mungu, ninauinua utumishi wa usharika huu. Ninaliinua jimbo hili la Mbeya Mashariki madhabahuni pako.
Mbingu na zifunguke, hekima yako na isimame kati ya patakatifu na madhabahu ya hii ya usharika huu na jimbo hili la Mbeya Mashariki. Wema wako utangulie, nguvu ya mshikamano isimame katikati ya jimbo hili na katikati ya diocese. Baba, asante kwa sababu yupo Roho atuongozaye katika njia iliyo sawa na ayaongoze maisha ya kila mmoja. Naomba uponyaji kwa walio dhaifu. Ninaomba familia za watu wako zikapone. Ondoa migogoro katika familia. Ondoa namna ya sintofahamu katikati ya utumishi wa nyumba yako. Wema wako uwe pamoja nasi tunapoendelea na ibada. Nguvu yako na ufalme wako wenye nguvu ukaharibu kila falme za giza kwa kila mtu mmoja mmoja na kwa kanisa lako, ili ufalme wako utawale na jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.